Walifunga safari kuhudhuria mazishi ya jamaa yao bila kujua yaliyokuwa yakiwasubiri njiani. Nyumbani wazazi wao walifahamu wanao watarudi nyumbani baada ya mazishi, lakini hilo halikutimia. Wasichana hao walifumaniwa njiani na wanaume watatu waliowahadaa na kisha kuwateka nyara na kuwabaka mfululizo kwa siku 3, huku wazazi wa wasichana hao wakijiuliza maswali ni wapi walipo wanao.
Tulienda town hatukupata pesa, ilikuwa kidogo, tukaamua turudi nyumbani. Tulirudi nyumbani, tukuja tukafika hapa tukakutana na vijana, katuambia ati ndugu yao anatuita. Tulikuja hapa na tukaingia kwa nyumba na wakatufungia kwa nyumba.
Naenda venye walikuja saa 6 ya usiku kutufanyia tabia mbaya.
Baada ya kuwatafuta bila mafanikio kwa siku 2, wazazi na majirani wakapata fununu kuwa wanao walikuwa wametekwa nyara, na hapo wakaandamana na polisi hadi katika chumba hicho cha washukiwa.
Sasa vile walilalisha hiyo watoto, ndio mtoto mmoja vile alieleza mimi ati niliona mama anapita kando, nikamwambia tumetekwa nyara, tuko hapa. Kwa hivyo tunataka msaada mtuokoe. Ndio mama huyo ndiye alienda kuichukua KPR na akakuja kuchukua hiyo watoto vijana na wasichana wakapeleka paka polisi.
Jambo la kushangaza ni kwamba hata baada ya kuwafumania washukiwa, maafisa wa polisi wanadaiwa kuitisha hongo kutoka kwa familia ya waathiriwa ili kuwafungulia mashtaka washukiwa.
Nikasema nitatoa pesa namna gani? Ni watoto yangu wamefanywa masambi. Sasa hapo ndipo nilienda kwa under corruption. Under corruption, Human right.
Human rights.
Maafisa hao wanadaiwa kuwaachilia huru washukiwa kwa hali ya kutatanisha kabla ya kuwafungulia mashtaka, lakini juhudi za familia hiyo zikapelekea kukamatwa kwao tena. Wasichana hao wamefanyiwa uchunguzi wa kimatibabu huku washukiwa wakisubiri kufikishwa mahakamani. Johana Chacha, KTN.